Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Miongoni mwa viongozi wa kisiasa ambao wamekuwa hodari sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kutwiti na kusema mengi kuhusiana na serikali ya Rais Daktari John Pombe Magufuli au kusema maoni yao binafsi yanayohusu siasa za Tanzania ni pamoja na mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema. Safari hii anakimbilia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter na kuzungumza na Rais Daktari John Pombe Magufuli. Anasema, Mheshimiwa Rais, sijui kama unapata taarifa ya maisha ya watu, kama unaambiwa hali ni nzuri, pengine kuna sabotage inayofanywa ili kuondoa thamani yako. Watu wanaishi maisha magumu na wamepoteza matumaini. Kuna siku njaa itaingia barabarani, wanachama wa CCM vyama vingine wataimba wimbo mmoja. Mheshimiwa Rais, sijui kama unapata taarifa ya maisha ya watu, kama unaambiwa hali ni nzuri, pengine kuna sabotage inafanywa ili kuondoa thamani yako. Watu wanaishi maisha magumu na wamepoteza matumaini. Kuna siku njaa itaingia barabarani, wanachama wa CCM vyama vingine wataimba wimbo mmoja. Lema huyo. Mwingine ni John Heche, mbunge wa Tarime Vijijini, naye amekuwa hodari sana kwa kusema serikali katika mitandao yake ya kijamii. Anasema kuna hoja imeingizwa bungeni kwamba serikali iongeze shilingi 50 tena kwenye petroli, mafuta ya taa na diesel kama tozo ili iende kwenye mfuko wa maji. Mwaka jana ilikuwa hivyo, kwenye umeme pia kuna tozo hiyo. Iko siku wataweka tozo ili kuajiri walimu. Tatizo la CCM ni vipaumbele na pinga. Kuna hoja imeingizwa bungeni kwamba serikali iongeze shilingi 50 tena kwenye petroli, mafuta ya taa na diesel kama tozo ili iende kwenye mfuko wa maji. Mwaka jana ilikuwa hivyo, kwenye umeme pia kuna tozo hiyo. Iko siku wataweka tozo ili kuajiri walimu. Tatizo la CCM ni vipaumbele na pinga. Huyu anaitwa John Heche. Haya ndo yale aliyosema spika kwamba kwa nini hamsemei huku bungeni, mnasemea humo kwenye mitandao. Haya, mimi kazi yangu mimi ni kukusomea. Mwingine anasema kaka, kama tunaambiwa makusanyo yamepanda kutoka shilingi bilioni 800 kwa mwezi mpaka trilioni 1.3 kwa mwezi, kwa nini pesa za ndani kwenye miradi ya maji ambayo ni muhimu kwa watu wetu zimeenda shilingi bilioni 46 kati ya shilingi bilioni 281 zilizopitishwa na bunge? Kila kitu kikishindikana, tozo kwenye mafuta. Kama tunaambiwa makusanyo yamepanda kutoka shilingi bilioni 800 kwa mwezi mpaka shilingi trilioni 1.3 kwa mwezi, kwa nini pesa za ndani kwenye miradi ya maji ambayo ni muhimu kwa watu wetu zimeenda shilingi bilioni 48 muhimu kwa watu wetu shilingi kati ya shilingi bilioni 281 zilizopitishwa na bunge? Kila kitu kikishindikana, tozo kwenye mafuta. Huyu anaitwa John Heche. Sasa upande wa pili, Halima James Mdee naye alitwiti, lakini akaweka taarifa inayohusisha jeshi la polisi hapa, ndiyo naona. Akaandika mazuio yanaendelea. Huyu ni Halima James Mdee kwenye Twitter. Alafu akaweka barua hapa ambayo inaonekana wamezuiliwa kufanya jambo na jeshi la polisi. Ofisi, barua yenyewe ndio hiyo hapa nakusomea. Ofisi ya mkuu wa polisi wilaya ya Magomeni, sanduku la posta hilo hilo, Dar es Salaam. Haya, alafu huku baraza la wanafunzi Chadema Chaso, chuo kikuu cha Dar es Salaam, yahusu mkutano wa baraza la wanafunzi wa Chadema Chaso. Rejea barua yako isiyo na kumbukumbu ya tarehe 25 mwezi wa 4 2019. Napenda kukujulisha kuwa taarifa za kiintelijensia zinaonyesha kuwa hali ya kiusalama kwa sasa sio nzuri, kwani kuna viashiria vya kuwako kwa uvunjifu wa amani. Pamoja na barua hii, mkuu wa polisi wilaya Magomeni anakutaka kusitisha mkutano ambao umepanga kufanyika tarehe 5 mwezi wa 5 2019 katika ukumbi wa Lunchtime ulioko Ubungo mpaka hapo hali ya kiusalama itakapokuwa vizuri. Ali S. Mwewendo, mkuu wa polisi wilaya Magomeni, Dar es Salaam. Muhuri ndo huu hapo, nakala ndo hiyo hapo, imeenda kwa nani? Imeenda kwa mkuu wa wilaya ya Ubungo kwa taarifa. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo Chadema wanaikomalia kupitia kwa Halima James Mdee.
Inaonekana waliomba mkutano wao ufanyike lunch time Ubungo, lakini baadaye wakazuiliwa kwa sababu za kiintelijensia kwa mujibu wa polisi wenyewe, mkuu wa polisi wa wilaya ya Magomeni, Dar es Salaam, Tanzania. Na Halima naye ameiweka hapo. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hizi zote na tweet za vigogo hawa? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.